Sasa mko sawa. Mr.
Thank you, doctor.
Director. Hebu mimi kazi yangu imeisha.
Daktari, nimeshukuru.
Ah, thank you, doctor. Babe, are you okay? Uko sawa? Thank you, doctor.
So bado sijamaliza kazi. Sijamaliza. Ndio naona najaribu kutoka ija nini.
Tuani. Doctor, please, tuani.
So
Daktari amefanya kazi yake, acha nikoje hapa sitting. Wewe nasikia tu weird.
kidogo tu.
Nasikia vibaya.
Kidogo. Unajua
Naomba tu nisimame hapa. Habari.
usiende, sijaanza kumtoanisha bado.
Niko hapa. Haya.
Mr. Director, mi niko nataka kuwasaidia. Lakini mama, kuna kitu moja nataka nikuulize. Najua mi sipendelei nikiona mkienda kuteseka. Na nimesikia kuna kitu mbaya mkikosa kuleta hizo pesa naenda kuwafanyikia. So wewe unataka kitu mbaya ikutendekee ama unataka kurudisha pesa ya wenyewe?
Tutarudisha pesa za wenyewe.
Mtarudisha pesa.
Yeah.
Na nataka kujua hiyo pesa yenye mnaenda kurudisha, mnataka niwapatie masaa ama mnataka niwapatie masiku?
Bora tu ukituachanisha. Tutaenda kutoa pesa.
Mimi kila kitu nitafanya, lakini jibu swali langu.
Leo tu, tutarudisha leo.
Najua mami, nimesikia ni kuheshimu, nimeheshimu Mr. Brighton. Hiyo imenifanya nirudi nikuje niwatoanise. Na ama kitu ya kwanza, director. Acha kwanza nimrudishe kwanza akuwe sawa, tuongee na yeye ndio nikaweza kuwatoanisha. So kuna kitu hapa nataka ni mshtue nayo. Kitu yenye imefungwa style nyingine huwezi jua ni nini. Director, wewe vile nimemshika hivi, najua hii kitu inamshtua haraka sana. Na nataka kupitiza kwa mapua yake. Nikipitiza tu hivi atastuka na atainuka, lakini hapa sitawatoanisha. Labda si ni msichana mwenyewe ameniambia pesa ni leo, na nataka nisikize kutoka kwa hii kijana. So mababu amekubali huyu kijana afanye nini?
Babe, are you okay? Uko sawa? Thank you, doctor.
So bado sijamaliza kazi, sijamaliza. Ndio naona anajaribu kutoka ija nini?
Tuani. Doctor, please, tuani.
Clinton.
So, yes.
Clinton. So nataka muelewane na huyu ndemu wako ama ni bibi yako.
Ni demu yangu.
Nimewapatia kama dakika ngapi? Dakika 3. Msikizane.
Eh.
Ile pesa uko nayo na pesa yako nayo, muende kama itafika ngapi mnaitoa, na mseme mtaileta saa ngapi, na niwaambie nitawaelekeza mahali mtaipeleka hiyo pesa. Mimi niko hapa, mimi naongojea. Mkimaliza niite. Itakuwa sawa Clinton?
Sasa daktari.
Ndio nikuje kuwatoanisha. Sawa sawa?
Sasa daktari.
Sasa.
Haya, mimi naongojea.
Eh. Lili, umesikia utamu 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 wenye haishi?
Niko na pesa ngapi?
Utamu haishi.
Ngeni bana muone vile mtasaidika kwa daktari ndio at least mtolewe hapo. Sisi tunafurahia tukiwaona hapo ama tukiwarekodi.
Tuko na shamba tutampeleka tumpatie.
Ulikuwa unasema umebuy shamba. Ile shamba si tuende tuuze basi turudishe pesa za wenyewe chukue free. Umesikia vile daktari amesema eti bila kitu ingine ambayo itatufanyikia.
Sawa. Inabidi daktari.
Daktari amesema tufikie alafu tumwambie.
Unaona tufanye aje?
Tuuze hata kama ni kila kitu basi tuanze zero.
Yuko wapi daktari?
Daktari yuko wapi?
Daktari, kama unaitwa huko sijui kama mmediscuss ama sijui
So wameshaelewana.
nasema sijui kuuza shamba. Hebu wakwambie wenyewe.
Okay. Mr. Clinton.
Yes, daktari.
Mr. Clinton.
Daktari.
Niambie.
Daktari, kwa hiyo pesa niko nayo 500,000. Na yeye ako na 40K. Tutaenda kwa hiyo shamba nilinunua. Tuelewane kama nitaiuza ama atachukua hiyo shamba. Na nitauza kila kitu hapa. Bora pesa yake itoshe.
Mr. Clinton. Sasa hivi umeongea ukweli yako. Mbona wakati nilikuwa nakuuliza hukuwa unasema hivyo?
Daktari, sikujua ka itafikia huko.
Ama ni vile umefika uka faint ndio umeamua, umeona kama hii kitu itakuwa serious?
Daktari, sikuwa najua kaa kutafikia huko.
Hmm?
Sikuwa najua kaa itakuwa hivi.
Hmm.
Lakini naomba tu ututoanishe, alafu pesa yake tujue venye tutaipata. Tuende kwa hiyo shamba na hiyo pesa ingine. Hiyo 540.
So okay, nyinyi mtaenda mtoe hiyo pesa. Mkishatoa hiyo pesa, nitawaelekeza mahali ambao mtaipeleka, na hapo mahali mtakuta umesema ule alikuwa bibi yako. Na niulize, mtoto mwenyewe ako wapi?
Mtoto mwenyewe nilipeleka nyumbani.
Mbona ukapeleka mtoto nyumbani na nilikuwa nimesikia na alikuwa anakutumia kila kitu ya kumpeleka ya kuhudumia mtoto?
Juu daktari, Daktari, mi huenda kazi. So singewezana kwenda na yeye kazi narudi jioni. Hiyo mahitaji yote unaelewa daktari. Si kaa wanaume si rahisi. Nikuje, nitafutie mtoto, nimpikie, nimvulie nguo, kila kitu daktari.
Lakini nilisikia bibi yako akisema alikuwa analipa hata kama ni mfanyikazi mwenye kuchunga mtoto, mkutengenezea kila kitu.
Sikatai.
Lakini wewe kwa maamuzi yako ukafanya ukaona acha umpeleke nyumbani.
Mimi niliona ni vizuri aende akae na mama nyumbani. Juu bado akiwa na mama.
Vile tunaongea na wewe sasa hivi, unajua vile huyo mtoto anaendelea?
Jana niliongea na yeye.
Unajua huyo mtoto anapitia na mateso gani? Hmm?
Hapana daktari.
Hmm. So wewe wakati ulimpeleka hukuwa unataka kujua umepeleka mtoto pole ako kwa mamako.
Najua akiwa kwa mikono ya mama yote ni sawa.
Na sasa hiyo hizo vitu, hiyo pesa yenye umesema uko nayo utafika nayo saa ngapi?
Daktari ukitutoanisha huku, nitaenda nitoe hiyo pesa nikutafute, alafu hiyo pesa, hiyo shamba tutajua venye tutamuita.
Okay, mambo ya shamba nitaenda niongee na msichana. Tusikie kama anakubali anachukua shamba ama shamba linaenda kuuzwa. Na akikubali yeye mwenyewe ndiye ako na uamuzi. So mimi sitakuwa na uamuzi wowote wa hiyo shamba. So kitu iko, nyinyi mtatulia hivi na mimi nitawasaidia.
Shukuru daktari.
So Mr. Director, juu wamekubali na wanarudisha kila kitu. Si kabla mimi sijaanza kazi yangu, ulikuwa unataka kusema nini?
Daktari, mimi sasa sina say. As long as kama atarudisha na hakutakuwa na maneno mengine, mimi sina say kabisa.
Kama huna say, ningeomba.
Mimi nataka kuona nikirekodi ukiwatoa hapa. Sijaiona.
Ningeomba. Si huna say. That's why nimekuuliza director, uko na kitu ya kusema? Ukasema huna say. Sijui say ni nini, ni kusema nini?
Sina kitu ya kuongea.
Huna kitu ya kuongea? Si ningeomba unipishe tu.
As in nitoke. Sijui nitaacha kamera huko ama.
Si wewe ndio mwenye kamera. Sasa unaachia kamera nani hapa?
Director anasemaje?
Nasema nitoke, nataka kuwasaidia.
Njoo weka hapa kamera.
Wapi?
Hapa hizo onekana hapa.
Haya. Kinto.
Daktari.
So mimi nataka nifanye kazi hapa magari niwatawanize. Lakini wakati nimewatawaniza, kuna kitu moja nakwambia. Usiende kugeukia ule msichana. Juu ukimgeukia kuna kitu ambayo itaenda kuwafanyikia nyinyi wawili. Na hiyo kitu ikiwafanyikia ni kitu ingine mbaya sana.
Mm.
So naomba utimize na utimize hizo vitu zenye umesema. Sawa sawa?
Mm.
Sasa daktari.
Na usikose kutimiza. Msichanangu, umenisikiza?
Mm. Yeah.
Hebu ongea mzuri. Sasa ulikuwa unalialia hapa, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Nikikuongelesha hutaki kuongea.
Yes.
Najua utafanya nikasirike niende hata niwache mkiwa hivyo.
Daktari please tu. Nakuomba tu.
Nimeongea na wewe, si wewe umeniongelesha hapa ukiwa sawa?
Ongea babe, babe ongea. Babe ongea, come on babe.
Yes.
Msichanangu, I hope nimekuelezea kila kitu.
Yeah.
Na nimekwambia mkianza ujeuri ama mkianza nini? Kiburi.
Yeah, kitu mbaya itatufanyikia.
Eh?
Umesema kitu mbaya itatufanyikia tukileta kiburi.
Na mimi sipendelei kitu mbaya iwafanyikie.
Yeah.
Sawa sawa?
Yeah.
So, mwende mjitahidi, msie msichana mwingine pesa yake na yeye ajienjoy.
Mm. Mm.
Sawa sawa?
Yeah.
So, hebu nyoosha hii mkono yako hivi. Nyoosha kabisa. Wewe, hii mkono yako itabaki tu ikiwa hivi. So mimi nataka niwatawanishe pole pole. Sawa sawa?
Mm.
Kila kitu itakuwa sawa. Lakini bado naambia na mababu ni wache tu kama dakika 2 mkae hivyo.
Oh, please.
Eh?
Daktari tusaidie tu.
Daktari, please tusaidie.
Naomba daktari.
Najua mbona umeniambia hivyo.
Kulia hivyo naumia daktari.
Bibi yako amelegeza mkono vile nilikuwa nimemwambia yeke.
Kaza mkono.
Mimi kuna kitu naweza itisha mababu wanipatie. Na hiyo kitu ikianguka hakuna siku mtaitoa.
Aki, please tusaidie.
Nyosha hiyo mkono yako. Nyosha kabisa. Weka hivi. Usishikanishe hivi.
Hii kitu ikianguka kutoka hapo, nyinyi na lenu kwisha. Haya. Moja, mbili. Hii kitu yenye nimekuwekea hapa na nimeongeza ingine juu, nataka usungusie kwa kichwa ya mwanamume wako, na hiyo kitu isianguke. Ikianguka
Fanya hivi.
na naona vile mko hivyo, nataka umsungusie hapa hivi mpaka mara saba ukihesabu. Ukifika mara saba nitakuwa nimewatoanisha. Achana nayo. Unafuata maagizo ambayo nimekupatia?
Yeah.
Nimesema aje?
Nizungushe.
Zungusha ukiongea.
Nataka ukisungusa 1 kihesabu, 2 mpaka mara saba. Unajua kuhesabu? Aya, anza.
1, 2.
Anza mzuri. Nataka ukihesabu 1, 2 mpaka mara saba.
Babe, kaa vizuri nikutengeneze basi wewe pia.
Angalia mwanamke wako hivi. Haya.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Haya. Sasa mko sawa. Mr.
Thank you, doctor.
Director. I hope mimi kazi yangu imeisha.
Daktari, nimeshukuru.
Thank you, doctor.
Unakuja hivyo?
Mr. President alienda kalala?
We. Z.
Oh.
I've been stressed up, man.
So, Mr. President.
Wakuje wakae pale kwenye kiti watuambie kulikuwaje.
Unaweza amka hata kama wanataka kuvaa manguo zao watavaa.
Wacha wavalie, hakuna mtu anawaangalia. Wakuje tukae hapa, si ndio? Watuelezee how it happened.